La maajabu ya utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Na mimi nitakuwa natumia kitabu changu hapa. Tuungane pamoja, hakikisha chochote ambacho unajua kitakusaidia unaandika kwa haraka. Na mwandiko ambao huwa tunaandika tukiwa tunasikiliza kwa ajili ya kuendana na muda, wakati mwingine huwa unakuwa ni wa speed, unauelewa, yani M ile unaweka tu mstari sharp alafu ka A, hivyo tupate kwenda kwa pamoja mpaka tumalize. Alright. Jana tuliishia kwenye eneo gani? Jana niliishia kwenye eneo la kuzungumza kuhusiana na muono wa Yesu. Yesu alikuwa anaona nini wakati anawaahidi wanafunzi ahadi ya Roho Mtakatifu? Alikuwa anaona nini? Tuliishia hapo na ningetaka tuanze hapo kidogo, alafu tutaendelea mbele. Nikiwa aware nitamaliza saa ngapi itanisaidia. Kwa hiyo if you write the time of ending itakuwa imenisaidia sana. Kwa hiyo tulianza kile ambacho Yesu alikuwa anakiona, tulisema ni mwendelezo wa kazi zile zile ambazo yeye akiwa hapa duniani kimwili alikuwa anazifanya. Yesu wakati anawaahidi wanafunzi Roho Mtakatifu alikuwa anaona nini? Alikuwa anaona mwendelezo wa kazi zile zile ambazo yeye alikuwa anazifanya kwa wanafunzi wangezifanya. Namba mbili tukasema alikuwa anaona nini? Kuweza yasiyowezekana. Hilo ndilo ambalo alikuwa analiona. Alafu tukasema pia kuwa mashahidi wa Kristo popote ambapo mitume wangelikuwepo. Na hoja nyingine inayofuata, Yesu alikuwa anaona nini? Alikuwa anaona darasa la maisha chini ya mwezeshaji Roho Mtakatifu. Hii kwa leo inakuwa ni hoja mpya. Yesu alikuwa anaona nini? Naomba kama ukiweza sema maneno haya pamoja na mimi. Bwana Yesu, ninaposikia maneno nigeuzwe, nisaidie katika jina la Yesu, niwe na ukurasa mpya wa maisha ili niishi kama ulivyonikusudia katika jina la Yesu, amen. Yesu alikuwa na wakati anawaahidi wanafunzi habari ya Roho Mtakatifu, alikuwa anaona darasa la maisha chini ya mwezeshaji Mwalimu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama tungekuwa tunautazama moyo wa Yesu wakati anawaahidi wanafunzi ahadi ya Mtakatifu, kinazunguka kwenye moyo wake, kitu gani kilikuwa kinazunguka kwenye ulimwengu wake wa roho? Nini alikuwa anaona kingelikuja kutokea kwa wanafunzi? Kile ambacho Yesu alikuwa anaona kingelikuja kutokea kwa wanafunzi kilikuwa nini? Ni darasa chini ya Roho Mtakatifu, kwamba mwamini ambaye amejazwa Roho Mtakatifu angelikuwa na advantage, angelikuwa na faida ya kuwa na mwalimu anayemwelewesha mambo ya rohoni na hata kwa maisha haya ya kawaida. Ndio maana mtu akijazwa Roho Mtakatifu ana uwezo wa kufahamu baadhi ya mambo ambayo hajawahi kufundishwa na mtu yeyote, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu. Kila ambacho Yesu alikuwa anakiona. Did you say hallelujah? Okay. Nikafikiri ndio saa yangu labda ya kustaafu imefika. Ay. Okay. So fundi mitambo niongezee sauti kidogo. Asante sana. So kila ulikuwa wapi hata? Eh? Hapo hapo. Kuna watu wasiotaka kujichosha kufikiri. Anyway, kwa nilikuwa nazungumza kile ambacho Yesu alikuwa anakiona ni kwamba mtu kama angelijazwa Roho Mtakatifu ndani yake alikuwa na mwalimu wa kumwelewesha, wa kumsaidia kuvifahamu vitu ambavyo kwa namna ya kawaida asingevielewa. Vile ambavyo unamwona mwalimu anavyomsaidia, hasa nimchukue mwalimu yule anayefundisha watoto wa kiwango cha chini kabisa, yule anavyomsaidia kijana au mpaka anaanza kuweza kuunda herufi, anaanza kuweza kusoma na kuandika, anaanza kuweza kutofautisha vitu tangu akiwa mdogo, na huo unakuwa msingi wa kumbeba mpaka huko juu. Ndivyo ambavyo Yesu alikuwa anaona kwamba mtu akijazwa Roho Mtakatifu atakuwa na uwezo wa kusaidiwa kueleweshwa mambo ya Mungu na kuyafahamu mambo ambayo asingeyajua. Yesu hakuwa anaona kwamba mtu ambaye angelijazwa Roho Mtakatifu angelikuwa na giza la kuyajua mambo na kudanganywa danganywa ovyo na watu wa uongo, kwa sababu ndani ana mwalimu Roho Mtakatifu. Na kuna kitu ambacho kimekuwa kikitembea moyoni mwangu na najiuliza mara kadhaa. Unajua, ukiangalia enzi ya mbinguni kuna vitu vinapokuja upande wetu ilivisherekea sana na kuvishangilia sana, na hata vilipofika duniani vilisherekewa sana na enzi ya mbinguni na kushangiliwa sana, kama vile ambavyo vilisherekewa mbinguni na vikasherekewa duniani baada. Sio vitu vya kusherekewa kwetu, sio vitu vya kushangiliwa kwetu. Maana yake kuna shida mahali fulani kwenye mitazamo yetu haiko sawa. Yaani, angalia kwa mfano swala la Kristo anapomzungumzia Roho Mtakatifu, jinsi anavyomuelezea na ile furaha yake na ule msisitizo wake kwa wanafunzi. Ukiutazama ule msisitizo, ukiona kwako huoni ule uzito ambao Yesu alikuwa anauona, ule upekee, ule umuhimu wa Roho Mtakatifu ambao Yesu alikuwa anauona, maanake kuna shida fulani imeingia kwenye mtazamo wako na unatakiwa ufanye kazi, kwa sababu maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mwisho wa siku mtazamo wako una nguvu kuliko pengine hata Mungu mwenyewe. Na hii haina maana kwamba mtazamo una nguvu kuliko Mungu, ila ina maana kwamba vile unavyojiona ina nguvu. Kitu cha Mungu kinaweza kaa kina uwezo wa kukuponya kabisa, kukuinua kabisa, lakini ukiwa na mtazamo usio sahihi hakitakusaidia. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anamuona Roho Mtakatifu kama mwalimu, na ndiyo maana katika Yohana, ikiwa kwenda pamoja na ule mstari wa 26, Yohana 14 na ule mstari wa 26. Sikiliza maneno hapo ujengwe kidogo, alafu wewe unaandika pia unaweza ukaandika Yohana hiyo hiyo 16, 13 mpaka 14. Lakini tuanze na hiyo Yohana 14:26. Anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha mambo 14 yote, mambo yote, mambo Mtakatifu. Hautegemewi kuwa mjinga mjinga, hautegemewi kuwa mtu asiyejielewa. Unategemewa kuwa mtu ambaye atakuwa na yaelewa hata mafumbo, kwa sababu unaye mwalimu. Amen. Amen. Smith Wigglesworth ni mtu ambaye hakupata neema ya kwenda chuo cha Biblia wala neema ya kukaa chini ya darasa la mtu yeyote kumfundisha isipokuwa mke wake ambaye alimfundisha kusoma na kuandika. Smith Wigglesworth kwa hiyo akafahamu kusoma Biblia yake. Na kuna mambo ambayo Smith Wigglesworth akiwa ni mtu ambaye hajawahi kwenda chuo cha Biblia, na hiyo haina maana kwamba upuuze kwenda chuo cha Biblia. Akiwa hajawahi kwenda chuo cha Biblia, kuna mambo ambayo aliyasema baadaye watu ambao wameenda chuo cha Biblia na kuwa na PhD wakasema alichosema Smith Wigglesworth katika jambo hili alikuwa yuko sahihi. Lakini mtu ambaye hakwenda chuo cha Biblia, ina maana gani? Roho Mtakatifu ni mwalimu, ana uwezo wa kumfundisha mtu akafahamu vitu ambavyo kwa namna ya kawaida asingelivifahamu. Naruka jambo lile la tano kwa sababu kule mbele kwenye siri litaongewa, la kujua mambo ya kiungu mpaka hata mafumbo yake. Naenda la sita, jambo la sita, Roho Mtakatifu ana kazi gani? Msaada. Roho Mtakatifu, Yesu wakati anamzungumzia Roho Mtakatifu alikuwa anaona nini? Alikuwa anaona msaada na uwezesho wa kiungu, msaada na uwezesho wa kiungu. Na hii ni kwa sababu ya ule utambulisho wake kwamba Roho Mtakatifu ni nani? Yeye ni msaidizi wa kiungu, ama yeye Ni msaidizi kutoka mbinguni. Roho Mtakatifu ni msaidizi kutoka mbinguni. Kwa hiyo kile ambacho Yesu Kristo alikuwa anaona kuhusiana na Roho Mtakatifu kilikuwa ni nini? Kwamba wanangu wanaenda kuwa na mtu atakayewasaidia kwa mambo yote ya kiungu na yale ambayo si ya kiungu. Na hiyo ikiwa na maana kwamba ikiwa kuna jambo lolote la kiroho wa kukusaidia ni Roho Mtakatifu. Ikiwa kuna jambo lolote la kiuchumi wa kukusaidia ni Roho Mtakatifu. Ikiwa kuna jambo lolote la kimahusiano, la kiafya ama linalohusiana na familia yako, Roho Mtakatifu yupo tayari kukusaidia. Lakini ukiwa na mtu mwenye uwezo wa kukusaidia ndani ya nyumba yako, usipomtambua, usiposhirikiana naye, ana uwezekano mkubwa kukaa kimya asikusaidie. Jambo moja ambalo nimejifunza la kushangaza sana kuhusiana na Roho Mtakatifu, hana fujo. Ni mpaka aalikwe, anataka ushirika na wewe. Kwa hiyo tunapozungumza swala la msaada, kusaidiwa, kuwezeshwa na Roho Mtakatifu, ufahamu utawezeshwa na Roho Mtakatifu kama tu utaamua kumwalika, kumshirikisha mambo yako. Ukikazana kufanya wewe kama wewe, atakuacha. Na hiyo ndio changamoto kubwa sana kati ya Mungu na wanadamu. Wanadamu unaweza ukaona kwa sababu huyu ni mtoto wangu anahangaika hapa, ngoja nimsaidie tu. Mungu anataka ushirika na wewe. Ndio maana kuna vitu vinaweza kushangaza sana kwenye maandiko. Yesu aliwakuta watu ambao walikuwa ni mahututi kabisa, na alifahamu kwamba walikuwa ni mahututi, wamezidiwa, lakini maadamu walikuwa na uwezo wa kuongea, aliwauliza, wataka kuwa mzima? Kwa sababu kanuni ya Mungu kufanya vitu kwa mtu ni lazima pawepo na ushirikiano kati ya yule mtu na yeye. Kama sio yule mtu moja kwa moja, basi walau wawepo watu wengine ambao wanaweza akasimama kwa niaba ya yule mtu. Lakini vinginevyo Mungu hafanyi kazi tu hivi kwa fujo. Kama uliwahi kuona mahali popote, basi huo ni muujiza, na muujiza sio somo. Huwezi ukasema kwa sababu fulani alisaidiwa hivi tu na hakuomba, na mimi siombi, najua Mungu atanisaidia. Vinginevyo mimi nitamwambia na upendeleo, utasubiri sana. Mungu anataka ushirika na wewe. Hivi haijawahi kukushangaza? Kwa mfano yule aliyekaa pale kwenye kile kisima akisubiri maji yatibuliwe miaka 38. Miaka 38 akiwa anaumwa, yuko pale na wagonjwa wengi, watu walio dhaifu wengi wamelala pale wakiwa wanangoja maji yatibuliwe. Na Yesu anamkuta mtu kama yule, alafu anamwambia wataka kuwa mzima? Wewe unafikiri swali hilo lilikuwa ni sahihi kweli kuliuliza? Kibinadamu. Kibinadamu lilikuwa ni sahihi?
Hapana.
Mtu amekaa hospitalini, unamwona kabisa yuko hospitalini, alafu namuuliza, hivi unataka kupona? Kwa sababu ile eneo lilikuwa ni eneo la kila mgonjwa akiwa anangoja maji yatibuliwe ili apate kujitia kwenye maji apate kupona. Sasa unaulizaje swali kama hili? Lakini kwa nini anauliza? Anauliza kwa sababu Mungu hafanyi kitu chochote bila kupata ushirika kutoka kwako. Na yule mgonjwa kama angelikuwa na jazba kusema, sasa unaniuliza maswali gani hayo kuniuliza? Wewe unaona nimekaa hapa nasubiri nini? Maswali mengine bwana wewe mnaangalia. Wewe unaniuliza eti wagonjwa jamani, wagonjwa mwingine nisaidieni. Mtu kama mimi, mtu gani huyu? Lakini alikuwa na kifua, pamoja na changamoto yake, alikuwa na kifua cha kusema niwe na uvumilivu nijibu. Huyu ni nani anayeuliza namna hii wakati akiwa anajua mimi ni mgonjwa? Ngoja nimjibu. Akasema mimi sina mtu wa kunitia birikani, maji yanapotibuliwa sina mtu. Ule unyenyekevu wake ule ulimfanya Yesu avunje hata ule utaratibu wa siku zote wa kujitia kwenye maji yanapotibuliwa. Akamwambia wewe sasa, kwa huu mfumo wako wa kuongea na mimi pamoja na shida hii yote, unaonyesha ushirikiano mzuri namna hii, jitwike godoro. Na hakuna cha kwanza kusema sasa mbona hatufuati ule mfumo, si ilikuwa lazima niingie ni kwenye maji, mbona sasa tufuate huo utaratibu? Ameshafika bosi wa uponyaji sasa, jitwike godoro uende. Basi kanyanyua godoro huyo. Kwa Mungu ili afanye vitu kwako anahitaji ushirikiano wako. Ndio maana mtu ambaye saa ya kuomba inapofika yeye amefumba macho tu anasikilizia na anasema na shauku Mungu anitendee. Mungu hawezi kukutendea kama una ushirikiano naye. Mungu anatafuta ushirika na wewe. Amen. So Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, ni mwezeshaji wetu, lakini uwezeshaji wake anauachilia kwa wale tu ambao wako tayari Kumwonyesha ushirikiano wao. Amen. Come on, amen. Kwa mara nyingine tena, amen. Sasa tuhame niende kwenye shughuli yangu ya siri, kwa sababu hicho kipengele ni muhimu sana, na pale kuna namba 7 ambayo ni nini Yesu alikuwa anatarajia. Unaweza ukasoma kwa wakati wako, ndio maana ni muhimu kwako upate hicho kitabu, Siri za kuibua maajabu ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Siri, tunaanza kutazama siri ambazo zinaibua maajabu ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Ni vitu gani mtu akivizingatia anaweza kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza wakauona utendaji wa Roho Mtakatifu? Ni vitu gani mtu akivizingatia? Sasa ukumbuke nimetumia neno siri. Nimetumia neno siri, siri za kuibua maajabu ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Kwa nini nimetumia neno siri? Nimetumia neno siri kwa makusudi, kwa sababu utendaji wa Mungu, utendaji wa Roho Mtakatifu umejificha, sio kitu kilicho wazi. Kama kingekuwa ni kitu kilicho wazi, kila mmoja hapa angejaa nguvu za Mungu. Kama kingekuwa ni kitu kilicho wazi, kila mmoja hapa angekuwa amejaa Roho Mtakatifu. Kama kingekuwa ni kitu kilicho wazi, kila mwamini angeshinda dhambi. Kama kingekuwa ni kitu kilicho wazi, kila anayeitwa mpendwa angekuwa na uwezo wa kuzishinda nguvu za giza. Lakini kwa nini wengine tunashindwa? Kwa nini wengine wanafeli? Ni kwa sababu utendaji wa Mungu ni siri, na ni wale tu wanaoelewa hizo siri ndio ambao wanakuwa miongoni mwa wale wanaoshinda. Wengi wanadhani mambo ya Mungu yako waziwazi tu, unaweza ukayaparamia muda wowote na tayari ukaona madhihirisho yake. Mambo ya Mungu kwa kweli sio siri, ni fumbo, yamejificha, yanahitaji mwanadamu afanye adjustment fulani, namna anavyoendea haya mambo ya mwili iwe tofauti na namna anavyoendea mambo ya rohoni. Na ni wale tu wanaofahamu siri hizi ndio ambao wanakuwa wafaidika. Kadiri unavyokuwa mbobevu kubobea katika kujua utendaji wa Mungu, ndivyo ambavyo na madhihirisho kwako yanaanza kuongezeka. Amen. No, amen. Amen. Na wala hata usidhani, kwa sababu hapa kuna vitu vingi sana. Kuna mwingine anaweza kadhani kwamba kwa kuomba sana anaweza kayaona maajabu ya Mungu, kwa kuomba tu anaweza kayaona maajabu ya Mungu. Lakini kuna wakati hata huko kuomba kwenyewe kuna siri zake ndani. Mbona kuna watu wameomba na naomba namaliza hapo hapo anaanza kukabwa. Mimi nimezisikia shuhuda kabisa za mtu ambaye ametoka kumaliza kuomba masaa mawili na anakabwa. Hiyo ina maana gani? Hata kuomba kwenye ndani yake kuna siri. Kuna siri. Kwani wewe hakuna mtu ambaye umewahi kumwona anasoma Biblia mwezi mzima anasema nimesoma Biblia, lakini ukimuuliza kwa mambo hayo hayo aliyoyasoma ni mjinga? Inakuwaje? Maana yake hata huko kusoma neno la Mungu kuna siri. Sasa ni wale tu wanaofahamu siri ambazo zipo ndani ya ufalme wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu ndio ambao wanaweza kayaona maajabu ya Roho Mtakatifu. Yaani unajua, halafu kitu nafikiri alisema mwalimu hapa kuhusiana na ule upekee, kitu ambacho kinanifanya mimi nifaulu na niweze kwenye eneo fulani kinaweza kikawa sio siri yako ya kufanya wewe uweze kwenye eneo fulani, ingawa kanuni zinaweza zikawa ni za jumla kwetu sisi sote. Yaani kanuni kwamba tuombe, kanuni tusome neno, kanuni tuwe na mifungo, kanuni tu zile kanuni zile zinaweza zikawa ni za wote sote, lakini zile siri ndani ya kanuni yale mambo yaliyofichwa, kwa sababu ule upekee wako ule kwamba una kwenye fingerprints wewe ni mtu wa pekee, ule upekee wako ule umebeba na siri ambazo wewe tu ukizifanya unakuwa na matokeo kwenye hilo eneo. Mwingine akiiga amefuatisha vile vile anaweza siwe na matokeo. Wewe ulipoimba ulimba ukisema yeah, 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 Yesu, na watu wakabarikiwa, lakini wewe ukifanya hivyo yeye Yesu, unaonekana kama unafanya maigizo ya ajabu sana na unakera watu, kwa sababu upekee wako ule ulikuja na siri zake ndani yake. Kwa hapa tunatazama siri za Roho Mtakatifu, yaani zile siri ambazo unatakiwa uzizingatie ili maajabu yaanze kuonekana kwako. Amen. Nimekwambia hivi, ufalme wa Mungu ni siri. Kwa mfano ulio wazi. Tunamuona kwa mfano kile ambacho Nikodemo anaeleza. Yesu anamwambia lazima uzaliwe mara ya.
Alafu Nikodemo anamwambia Yesu, lakini na wewe Bwana, yaani mimi kweli nikaingia tumboni mwa mamangu sasa hivi alafu ndo nizaliwe mara ya pili? Yaani kichwa kimevurugwa kabisa, haelewi. Anawaza kwenda kuingia tumboni mwa mama yake azaliwe. Kwa hayo mambo kuyajua, kuna siri ndani yake. Amen. Ufalme wa Mungu hauko wazi hivyo. Wewe unaofurahia Yesu hivyo, kuna mtu namueleza unashangaa na kushangaa tu. Ndio, wewe naye huyu eti niokoke. Wewe vipi wewe? Anakuja kushtuka pengine dakika za mwisho anakaribia kufa, ndo anasema mniitieni mchungaji. Huku kote ametembea hakuwa anaona hiyo siri. Na kazi yetu kubwa sisi ni kukusaidia wewe ujue namna ya kwenda na hizo siri ili uwe mfaidika wa maajabu ya Mungu. Kama umeshaelewa hapo niambie nimeelewa. Siri ya kwanza ni siri ya maandalizi. Kwa mujibu wa kitabu changu, siri ya kwanza hapa ni siri ya maandalizi, na andiko ni Mithali 16 mstari ule wa kwanza. Maandiko anataja kwamba maandalio ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa nani? Latoka kwa Bwana. Kwa hiyo kazi ya maandalizi ili Mungu alete jibu ni ya nani? Ni ya mwanadamu. Mungu hawezi kujiandaa kwa niaba yako. Wewe ndo una majukumu ya kujiandaa. Na wakati mwingine kama unachokihitaji ni kikubwa, maandalizi yake yanakuwa ni makubwa. Kama unachokihitaji ni kidogo, maandalizi yanaweza kuwa ni madogo. Lakini fahamu, kazi namba moja au siri namba moja ya kuyaona maajabu ya Roho Mtakatifu ni kujiandaa. Kama ningelikuwa ninatolea mfano, kwa mfano tunapokuja kwenye kongamano hapa ukumbini, Roho Mtakatifu akutembelei wewe ghafla tu kwa kuanza hapa. Lazima kutoka kule unapotoka kule bwenini uwe tayari determined kutoka moyoni. Yaani uwe na ile una yale maandalizi, moyo wako tayari uko tayari kugeuzwa. Moyo wako tayari kutoka ndani uko tayari kugeuzwa kwa mtu mwingine. Uko tayari uwe na maisha yaliyoandikwa kwenye kitabu cha uzima kwa ajili yako. Kwa kutoka ndani una yale maandalizi, maandalizi ya ufahamu, maandalizi ya kuwa tayari kupokea, maandalizi ya kusema najua leo Mungu anaenda kusema na mimi. Maandalizi. Kuna wakati umepishana na Mungu sio kwa sababu nyingine. Unajua kama ulikuwa busy na kitu fulani, ukaja ukakaa kwenye kiti, kama hujapata nafasi walau ya kujiconnect ujue kwamba niko sasa ibadani, kile ulichokuwa unakifanya kule kinaendelea kuzunguka kwenye fahamu zako. Ndio maana baiskeli kama ilikuwa inatembea hivi, ukidondosha ghafla lile tairi linaendelea kufanya nini? Kuzunguka. Zile tairi zinaendelea kuzunguka. Ndivyo tulivyo sisi. Umetoka huko una hema na kitu chako huko na nini, unakaa kwenye kiti bado uko kule. Mtu anaweza kuongea hata nusu saa bado hayupo. Kuna kitu anakifanya. Kwa ukitaka uone maajabu ya Roho Mtakatifu, fanya maandalizi. Fanya maandalizi. Kwa mfano wale ambao wanataka kuzungumza na Mungu, wanataka seme na Mungu, fanya maandalizi. Simu zako weka vibration na hakikisha unaweka mahali ambapo hata ikivibrate haitakusumbua. Unaweka mbali na wewe. Halafu unahakikisha kama ni mahali pa kuombea na unajua utaomba ukiwa unatembea tembea, vitu vyote vipange vikae kule. Sio unaomba uko busy unaomba, halafu unakuja kukanyaga sufuria lililowekewa maji na maji yanakurukia. Baada ya pale una ile connection inakatika. Kufanya maandalizi kabisa, kwa sababu kuzungumza na Mungu sio jambo la muujiza, ni kitu ambacho tunakipanga kabisa, unajiandaa kabisa. Amen. Na kama kuna mtu mlikuwa mmewasiliana kwamba mtapigiana simu, mwambie kabisa kwa message au mpigie simu kwamba kutoka muda fulani mpaka muda fulani sitaweza kupokea simu kama utakuwa unanitafuta. Kwa hiyo nitakuomba labda uvute muda kidogo mpaka muda fulani ndio tuwasiliane, halafu tuweze kukutana. Sio uko kwenye maombi uko busy, yani ndio unaomba unaomba tayari ndio hello, ulikuwa unasemaje? Aha, hapo kata kulia, halafu utaona kuna jengo refu hapo, waulize bodaboda watakuleta mpaka hapa. Mimi namalizia maombi tu hapa, hamna neno. Barikiwe Bwana. Nilikuwa nakusubiri Bwana. Nani? Yeye. Basi tutaongea vizuri bwana. Utakuja nieleze vizuri. Ubarikiwe. Nini? Watoto nitawaambia watapika tu, usijali. Maharage wauli. Sasa.
Ngoja nifanye mpango wa kimbia achukue samaki hapa. Yes. Sawa. Sawa. Aha, unakuja na machungwa, umefanya vizuri. Ubarikiwe Bwana. Asante, wewe ni rafiki wa kweli. Mungu akubariki. Hamna. Nimekuwepo tu leo. Haya bwana. Tutaongea vizuri sawa. Nani? Okay. We mwambie tu nitampigia. Mwambie bwana asijisikie vibaya nitampigia. Haya bwana, haya. Haya. Mungu, Mungu wangu, Mungu mtakatifu. Wewe unaona inakuja. Yaani unaweza ukaenda kwa mkuu wa mkoa, una tatizo la mpaka kwenye eneo lako, halafu unamwambia mkuu wa mkoa, kuna jirani yangu ameingia hatua kama 20 hivi na tumejaribu kuongea lakini naona ni samahani mkuu wa mkoa, tumjali. Yaani kwanza hii connection hapo unafanyaje? Kwa sababu mmeshaongea masuala ya samaki, inabidi utoke uagize watoto waandae samaki. Na kama hawako vizuri waambie pia kwamba vingine nitakuja kuvimalizia mwenyewe. Alafu ndio uje urudi tena umalizie hapo. Si ndio unapiga summary bwana, kama nilivyokuwa naendelea na maombi pale nilipoishia, naomba ufanye hivi. Amina Bwana Mungu tukuzwe sana. Najua waelewa baba yangu ilikuwa nimalize maombi ni saa nzima. Huwezi kuyaona maajabu ya Roho Mtakatifu. Maona maajabu ya Roho Mtakatifu ni swala linalohitaji maandalizi. Prepare yourself. Jiandae. Una na Mungu anayekujali kuliko unavyofikiri wewe. Jiandae, muonyeshe kwamba yeye ni muhimu, muonyeshe kwamba yeye ni wa maana, ni kila kitu kwako. Jiandae. Haleluya. Jiandae, fanya maandalizi. Fanya maandalizi. Fanya maandalizi. Kwa wengine inaweza ikawa pia inategemeana pia kufunga hata mlango, kwa sababu unaweza ukawa unaomba alafu mtu anaingia ghafla hapo, unaomba kuna mkata na jicho. Mwaka fulani hivi niliwahi kushangaa, tuko kwenye maombi hivyo, tuko busy tunaomba tunaomba tunaomba. Sasa karibu na lile kanisa tulikuwa tumeenda hapo kwa ajili ya semina, karibu na lile kanisa kulikuwa na watu wanamwaga uchafu karibu na mipaka ya ile kanisa. Na sasa kanisa lile limekuwa likilalamikiwa sana kwamba lenyewe ndio linalomwaga uchafu. Kwa hiyo serikali za mitaa wamewaambia, ninyi mnachafua mazingira, kwa nini huu uchafu msipakie kwenye magari ya uchafu? Kwa hiyo wamelalamikiwa. Sasa tuko kwenye maombi, tuko busy tunaomba tunaomba, mimi niko kivyangu vyangu naomba na mwenzangu anaomba. Nikashangaa, wewe unayemwaga uchafu wewe. Wewe! Nikashangaa jamaa nduki na mwaga. Yaani tumekuwa tukiongea hamsikii. Alafu akalianzia kule kule, nasikia ka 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 kule kule. Ila kitu kimoja pia najifunza, Mungu ana vichwa fulani hivi. Ana vichwa fulani na Mungu ana uwezo mkubwa sana. Kweli ndio maana anastahili kuitwa Mungu. Kwa sana angalia, ningekuwa mimi namna kumhendo huyu mtu sasa hapa. Lakini akaenda kule na wale watu wakaambia, bebeni huo uchafu, mic iko on. Beba. Ndio, kwa sababu si unajua inategemeana na vile ulivyojituni wewe. Na wale watu kweli wakabeba uchafu wakawa wanarudi nao. Halafu akaanzia kule kule anaunguruma anaunguruma mpaka tukaungana kwa pamoja. Nasema haya kwa ajili ya nini? Maombi yanahitaji maandalizi. Kama kuna vitu viko nje kwa mfano na una wasiwasi, vile vitu vinaweza vikachukuliwa na mtu mwingine wewe ukiwa ndani kwenye maombi. Vitoe vile vitu viingize ndani, funga milango. Usiwe na akili yoyote ya kuwaza nje wakati uko kwenye chumba cha maombi. Amen. Fanya yale maandalizi. Kama kuna mtoto unajua huwa katika kucheza anacheza vibaya na anahitaji uangalizi wa karibu, basi unaweza ukamlia timing akiwa amelala alale kabisa, wewe uingie kwenye maombi. Kuliko huku unaomba unasema wewe sasa ucheze vizuri na mtoto wewe, lakini wewe yaani ile haikusaidii kukutana na Mungu. Mungu ni mtakatifu. Mungu anataka aina fulani hivi ya watu ambao akiwa mbele zake Mungu ni kama kila kitu kwao. Haleluya. Amen. So siri ya maandalizi. Namba 2, siri gani nyingine ni muhimu? Siri ya ujasiri. Kwa mjibu wa mtiririko wa notisi zangu hapo, siri ya ujasiri.
Kuna watu hawajawahi kujua kwamba ule uoga ni kitu ambacho kinatupunguza kwenye maajabu mengi sana ya Mungu. Mungu hatendi kazi na watu waoga. Na nikwambie hivi, nikwambie hii ni siri, kwa maana ya kwamba kuna mahali wewe utajaribu kuona namna zote zinazokuonyesha cha kufanya usione, utatakiwa uyavae mambo kwa ujasiri. Kwa ujasiri kabisa uyavae mambo. Na wengine hatujawahi tukutane na hayo mazingira, lakini kuna mazingira ambayo unakutana nayo, yani hauna option nyingine isipokuwa kuyavaa mambo kwa ujasiri. Hauna option. Yani ukitazama huko labda goma, kile kinakataa, kile kinakataa, kile kinakataa, na unaona hata nikisema hivi niite gari haraka inikimbize hospitali hapa, imkimbize huyu hospitali hapa, atafia njiani. Kwa option ulionayo tu ni kuvaa kwa ujasiri na kusema mauti hauna nguvu hapa, na kataa, na mauti inatoka. Amen. Amen. Tumekutana nayo mazingira. This is not a story. Kumbuka wakati fulani mtu aliwahi kuletwa kanisani amebebwa na mume wake, hawezi kutembea, tumbo limemkamata. Anaambia mchungaji, imetokea ghafla, tulikuwa tuko mezani tunakula, mwenzangu nikasikia amelia, halafu kutoka hapo ndio hivyo amemshusha kwenye gari pale nje, mimi ndo namsaidia. Sasa moyo unasema sasa kwa nini simpeleke hospitali? Lakini kusema naona nitaonekana kama sina imani. Basi baadaye nikaopoka, lakini kwa nini usingempeleka hospitali? Anasema ndio maana tumeona tuanzie hapa. Na kwambia hivi, kutikiswa kila mtu anatikiswa. Wewe fikiri kuwa mtumishi yani ndio unajikuta unaamini tu, unaamini tu, unaamini tu, yani ukiamka unaamini una hela, unaamini. Kuna sawa tunatikiswa. Oh, tunatikiswa. Mpaka unajiuliza Mungu upo au? Kwa hiyo nikajiuliza, sasa mchungaji, tumeona tumpitishe kwanza hapa. Basi nikamsaidia, tumembeba pamoja, tunamsaidia sasa ili aingie ofisini. Ila anafika tu mlangoni, na sijui kwa nini niliona ni lazima amlete ofisini, sijui kwa nini. Tunafika tu pale mlangoni, unajua kuna Mungu mengine unaweza ukayafanya hata ukiuliza hujui, lakini kumbe alikuwa anafanya kwa kusudi la Mungu. Tunafika tu mlangoni, mguu mmoja umetangulia, nikasikia sauti yake amesema kwa sauti, anileta huku kufanya nini? Mnataka mtu yule? Kwa nini mnatuleta huku? Kutoka kwenye umoja sentensi zikawa za wingi, na baada hapo malalamiko yakawa. Alipokaa kwenye kiti akageuka hivi akasema, huyo anataka kuniua, huyo ameshika kisu. Nikamwambia yuko upande gani? Akasema huyo mtokaje, kwani humuoni? Nikainyosha ngumi namna hii, afu nikamwambia bado unamwona? Kana bado namuona. Nikasema kwa jina la Yesu na kubakisha hapa hapo ulikwepi na kufikia moja kwa moja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Halafu yeye akiwa kwenye kiti akaruka pap. Halafu akasimama akasema, "Hii kwani huko nimekuja kufanya nini mchungaji? Nimekuja saa ngapi?" Mume wake naye anashangaa. Yeye anamuuliza, dia vipi? Dia vipi? Nashangaa, kwani nimefikaje huko? Mimi kwani imekuwaje? Nakaa imeisha hivyo. Nakaa imeisha hivyo. Fikiria huo mchakato sasa. Natakiwa uelewe. Naposema hivi sina maana hospitali. Vitu vya kumkimbiza mtu haraka hospitali, kuna vitu ambavyo sio vya kumkimbiza mtu haraka hospitali. Na unatakiwa uelewe hayo yote, hayo ni siri. Baada ya pale nikaomba kwa ajili yake, nikamwambia Mungu, naomba mfungue macho aniambie alikuwa anaona nini. Ndio anasema nilimuona mtu kama mwanamke amevaa nguo nyeusi, alafu amejifunga hapa, ni kama kuna vibuyu vimefungwa hapa, vime kisu. Anasema huyu lazima tuue. Toka hiyo siku akawa huru. Jambo hilo halikuwa linahitaji kusema ngoja tuimbe kwanza wimbo wa kuabudu, tuimbe kwanza tu Bwana, tuna kuabudu Bwana, tuna ongeza wimbo wa pili, tushushe uwepo wa Bwana. Tuna kuna mazingira hayaruhusu hiyo. Kuna mazingira yanataka ujasiri wako, yanataka ujasiri wako kama mwana wa Mungu anayeamini kwamba kuna ya Yanaonekana kama hayawezekani, na yanaweza yakawezekana kwa jina la Yesu. Kuna vitu kwenye maisha yako havitakaa viende, inahitajika ujasiri. Na ulimwengu wa roho nikwambie, kuna mahali unauvaa kwa ujasiri na mambo yanakuwa. Bila ujasiri kuna vitu havitakaa viende kwenye maisha yako. Ndio maana maandiko yanasema katika Timotheo wa pili 1:7, Mungu hakutupa sisi roho ya uoga bali ya nguvu. Usikie, Mungu zawadi anayetupa sisi sio uoga, ni nguvu. Na haya maisha kuna wakati ukiyatazama hivi unaona hayaendeki, lakini unayaambia maisha utakaa sawa, na nitaishi, na biashara nitafanya, na watoto nitasomesha, na kanisa litakuwa, na mambo yataenda. Kuna watu mko hapa mmeokoka, mna Yesu, lakini hata hakuna hata siku moja mmejichimba mkwara nyinyi wenyewe. Mimi nikwambia haya maisha ili yaende, unatakiwa hata wewe mwenyewe ujichimbe mkwara. Mimi nililetwa duniani sio kwa bahati mbaya, ni mkakati wa Mungu, ni project ya Mungu mwenyewe. Mimi mambo yangu lazima yaende kwa sababu ndani yangu nina Yesu, ndani yangu nina Roho. Yaani kuna vitu maandiko yanasemaje? Aliye dhaifu asemeje? Aliye dhaifu asemeje? Mimi ni hodari. Je, maandiko yanatufundisha uongo? No, kuna vitu ambavyo ndani yako unatakiwa uviibue kwa ujasiri. Unaongea kwa ujasiri. Watu wamekwambia ni familia yenu ni maskini, waga mfaulu masomo, si waga inakuwa hivi. Unajibu kwa ujasiri. Nitafaulu, nitakuwa wa kwanza, nitaweka alama. Haya mambo ya Mungu haya hayahitaji kuwa lele mama wewe. Anahitaji ujasiri. Rafiki yangu mmoja alikuwa anasimulia sasa, yuko chumbani, jini likaingia. Jini likaingia. Linaongea besa, anasema hiyo besa sijawahi kuisikia duniani. Wewe kama unadhani mambo yote ni ya kwenda tu hivi lele mama, kuna mambo mengine yanahitaji ujasiri. Akachimba mkwala naye anasema usinitishe na kisauti chako hapo. Nitakumaliza, nitakunyonga hapa. Jini likayeyuka, likapotea. Kwa sababu nikwambie kitu, kuna kitu cha ajabu sana. Wewe unapomchimba mkwala shetani, hata kama unachimba tu mkwala ndani na uoga, yeye haelewi. Maadamu unaongea kwa kumaanisha, hajui nia ya moyo, inakuwa. Kwani kusema ukweli, wewe haujawahi kutokea kuna wakati unaomba kwa ajili ya kitu fulani, hata wewe mwenyewe ndani unatilia mashaka, lakini unakazana na kazana, halafu unaona majibu hayo hapo. Inakuwaje kwaje? Kuna mambo mengine yanatokea kwa siri ya ujasiri. Acha kujihurumia, mwambie jirani yako acha kujihurumia wewe. Acha kujihurumia. Mbingu haina mtu mwingine. Akina Elia hawapo, akina Elisha hawapo, akina Paulo hawapo, akina Dorcas, akina nani, akina Elizabeth hawapo. Waliopo sasa, walioaminiwa, kizazi chenye nguvu ni wewe, ni wewe, ni wewe. Vaa ujasiri, haleluya. Vaa ujasiri, haleluya. Vaa ujasiri, haleluya. Vaa ujasiri, haleluya. Vaa ujasiri. Wewe unafikiri Mungu atakuhurumia utembee shingo upande? Kwa kweli yani Mungu anajua yeye mwenyewe Mungu. Nimemwachia Mungu tu. Nimemwachia, umemwachia Mungu na yeye anakuachia. Mwachie yeye kama ni cha kuachiwa yeye. Kama ni cha kwako ukimwachia kinabaki vile vile. Umeelewa? Haleluya. Siri nyingine ni siri ya usikivu. Siri ya usikivu. Siri ya usikivu. Tunazungumza usikivu wa ndani. Roho Mtakatifu, nimeandika hapa kwenye kitabu, Roho Mtakatifu anafanya kazi na watu waliojaa umakini, usikivu, ile hali ya kuwa macho wakati wote. Roho Mtakatifu anafanya kazi na watu ambao wana usikivu ndani. Naposema usikivu ndani, kwa mahali Mungu anaweza akawa anafanya kitu kwa namna ambayo ni siri. Ni wale ambao wako sensitive watajua. Kwa sababu sio wakati wote Mungu anakuja kwa kishindo. Kuna wakati anaweza tu akafanya. Yaani ndio ulikuwa unataka mtu anakuambia bwana, kuna biashara nimeisikia Shinyanga, hiki na hiki kilienda kikarudi, kwa ukiwa na milioni 5 tu hapo wewe, yani nikutoa tu, yani tunapata hela hata hivi karibuni. Alafu unasikia moyoni kwa Roho Mtakatifu. Sisi kama wazazi tofauti na nyinyi mliokuwa mjini, nyinyi wengine mmekulia mjini, kila kitu naongea tu wazazi na wewe unajitupa. Mimi nilikuwa nataka na mimi nipatie hela, mimi sijui. Wazazi walikuwa wanaongea na wageni huko. Wewe kwa kijijini.
Hiyo unaelewa, yaani unaweza ukawa unajitupa unataka kuongea hivi, mama anakunyanyulia jicho moja hivi kukukata hivi. Wewe mwenyewe tayari una hajaongea kitu chochote, lakini kwa sababu ya yale malezi unaelewa hili jicho lina maana gani. Kwa sababu ya yale malezi hajaongea, ila makini umeshamjua mama na namna nyingi za kuongea. Yaani anakutazama tu, anakutazama kwa namna ambayo hata wageni hawajui. Anakutazama jicho fulani hivi tayari. Lakini kuzana mbele ya wageni, jamani watoto hawasikii. Tokeni jamani, nyinyi watoto nyinyi. Tokeni. Wageni jamani msishangae. Tokeni. Sasa nikwambie, katika ulimwengu wa roho kuna wakati Mungu anafanya hivi. Na anakutazama tu, kuna mtu unataka kumpa mahadi yako. Ulikuwa unataka sadiki fulani. Kwa kinachotakiwa kutoka kwako, siri ya kuyaona sasa maajabu, uwe sensitive, uwe makini. Unajua mwaka fulani hivi tuliwahi kucheza mchezo, nafikiri niliwahi kulisema hili sio mahali fulani. Tuliwahi kucheza mchezo fulani tukiwa vijana wadogo wadogo, mchezo wa kumvizia yeyote anayelala mchana na kumchukua kwenye kitanda na kwenda kumweka nje pasipo yeye kujua, kama kumthibitishia kwamba mchana huwa hatulali, tunafanya kazi. Kwa kuna mchana tukamchukua, toa nje, tukamweka mlangoni, hakusikia. Tukamchukua tukampeleka katikati ya shamba, hakusikia. Basi tukaacha, jua likaanza kuongezeka kidogo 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 kidogo. Aliyokuja kustuka alitoka nduki na hata aelewe aelekee wapi. Unajua kuna ule mwendo wa ngiri ule. Tukasikia mchezo uliishia hapa kwa sababu kuna wengine wameshindwa kustahimili. Sasa kuna Wakristo wengine wako hivyo hivyo. Yaani kuna vitu vinaendelea wala hata hajui. Anachukua mpaka anaenda kuweka kwingine wala hata hajui. Unahitaji kuwa sensitive sana. Kiasi kwamba hata Mungu akinong'ona hivi una uwezo wa kujua hapa anamaanisha hivi. Ndio maana kuna namna fulani wewe unatakiwa ujisome. Sawa, unatakiwa ujisome. Yaani kwa sababu Mungu sio wakati wote atakuja labda aongee kwa sauti, sio wakati wote. Kuna wakati anaweza akasema nawe kupitia neno, kuna wakati anaweza akasema nawe kupitia hali tu, yani inatokea tu like an intuition, inatokea tayari jambo unalifahamu. Kama tukiyajua haya sana kujua utendaji wa Roho Mtakatifu na kuyaona maajabu yake. Amen. Kwa be sensitive, palilia ule umakini wa ndani, palilia ule umakini wa ndani kiasi kwamba hata kama Mungu akinong'ona una uwezo wa kujua. Sasa pengine hilo linaweza kuja kwa mujibu wa kitabu, na kwenye kitabu naandika vitu vingi kidogo hapa lakini nitajaribu kufupisha. Siri ni nini? Siri ya nne ni siri ya kusikiliza na kuelewa yale yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Kusikiliza na kuelewa yale yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Kuna ulimwengu wa mwili na kuna ulimwengu wa roho. Kuna ulimwengu usioonekana kwa macho ya nyama na kuna ulimwengu unaoonekana kwa macho ya nyama. Ulimwengu unaoonekana kwa macho ya nyama una vitu vingi, ndio huu tulionao ambao una vitu vinavyokamatika, miti inayokamatika, ardhi inayoshikika. Lakini ulimwengu wa roho vitu vingi havikamatiki kwa mikono kama hivi, kwa namna ya mwili. Sasa ulimwengu wa roho kimsingi ndio unao kiendelee duniani. Yeyote aliye na nguvu katika ulimwengu wa roho ndiye anayeendesha mambo huku duniani. Kuna watu hatufahamu, kuna baadhi ya watu hatufahamu, lakini wachache wanaelewa. Wapi kikao, sijui kikao kikuu cha wachawi, sijui Mwanza, anapotea anaenda huko, anasafiri. Wanaelewa kwamba kuna huo ulimwengu wa roho, na baadhi ya Wakristo walio rohoni wanaelewa kwamba kuna ulimwengu wa roho ambao unafanya kazi, uko busy kama ambavyo huu uko busy unafanya kazi. Sasa ninachojaribu kusema hapa ni nini? Ili tuyaone maajabu ya utendaji wa Roho Mtakatifu, tunatakiwa tuwe na uwezo wa kuelewa yale yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Sawa? Kwa sababu kuna mahali Mungu atapitisha ishara fulani, na Mungu kupitisha ishara fulani sio lazima ziwe zile zinazotoka kutoka kwake.
Kuna wakati ni kama vile ningesema ufalme wa giza unakuwa umefunikwa kama na kitambaa hivi, unafanya mambo yake, lakini yale mambo yako dhidi ya mwana wa Mungu, yako dhidi ya mteule. Mungu ambacho anakifanya kwa Roho Mtakatifu, anafunua lile pazia, anavuta hivi, halafu ndo unaona kule kinachofanyika, ndo ghafla unaanza kukemea. Unanipata? Anakuonyesha vile ili wewe ubatilishe yale ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa giza. Na namna yake ya kuongea, nyingine tunaweza tusimalize yote, lakini kuna namna nyingi sana za kuongea. Hivi hajawahi kuwatokea baadhi yenu hapa kwamba kuna siku unaamka unasikia tu kukemea tu, yaani moyoni unasikia kukemea tu, kukemea tu, kukemea tu, lakini haujui kitu chochote? Au hakuna wale ambao mliwahi kuamka kuna siku unasikia, huwa tunatumia lugha yenye anasema moyo unaniuma sana. Hakuna watu wamewahi kusikia. Sasa zile lugha ni lugha za ulimwengu usioonekana. Kwa nini? Kwa macho. Ni ulimwengu wa roho unawasiliana na sisi. Roho Mtakatifu anakuwa na kuonyesha kuna kitu kinaendelea au kuna kitu kinataka kutokea muda huu na kinahitaji. Na mara nyingi ukiwa unasikia maumivu, kile kitu huwa hakihitaji usubiri masaa mawili. Unaposikia maumivu mambo liko karibu kutokea, kwa hiyo pale pale unatakiwa uanze kuomba. Na mara nyingi katika kuomba hivyo unatakiwa uombe kwa kunena kwa lugha, kwa sababu kile ambacho kinaendelea si hakijafichuliwa kwako. Roho Mtakatifu jua na ameleta maumivu kwako ili ujue kwamba kuna jambo haliko sawa linaendelea mahali. Na haya mambo mimi nilichoshangaa yako wakati mwingine mpaka kwa wapagani. Pagani anaongea kabisa, yani nasikia roho yangu yani inauma, yani roho yangu inauma. Lakini kwa mwana wa Mungu ukishasikia hivyo, ingia kwenye maombi. Ukiingia kwenye maombi kama umemaanisha kiasi cha kutosha na tayari Roho Mtakatifu kashaingilia kati, jambo limetendeka, utaanza kusikia wepesi na ile hali ya maumivu imefanya nini? Imetoka. Okay. Sasa kama kuna mtu pia uko connected naye, ndio wengine unakuja kusikia anasema, ah, fulani bwana jana mwenzio muda fulani, hey, kuna kitu kilitokea kwa ajabu. Yaani namshukuru Mungu nikakuta tu ghafla nacho. Ndio unaanza ule muda niliokuwa nasikia ulikuwa ni muda fulani. Kumbe wakati uko kwenye mambo ulikuwa unamnasua mtu. Ndio maana unatakiwa uelewe, wewe kama ukiwepo hapa, wewe ukiwa umekaa hapa, sio wewe kama wewe. Kuna watu hapa, mko hapa mmekaa, mmebeba kijiji, mmebeba wilaya. Kuna watu wako nyuma yako. Kile ulichonacho ndani kinatakiwa kiokoe maisha ya watu. Kwa hiyo ndio maana uache kujichukua kwa udogo. Usijitazame kwa namna ndogo, kwa sababu kuna maisha ya watu yanasubiri huduma yako, yanasubiri uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen? No, amen? So, huu ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, nimekuambia ulimwengu wa mwili, mambo yote yanayotokea kwenye ulimwengu wa mwili yanaamuliwa na ulimwengu wa roho. Na sasa ili tuweze kujua, kuelewa kile kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, napendelea kusema kwamba, sijui kama kuna lugha nyingine sahihi zaidi, napendelea kusema kwamba kuna viungo kama vinne hivi inabidi viwe sawa kwako. Kuna viungo kama vinne hivi. Cha kwanza, kiungo cha kwanza ni kiungo kile cha ufahamu. Kwa sababu wale mlio vizuri mnafahamu tuna akili ya kawaida halafu kuna ya rohoni, si ndio? Ufahamu huu wa kawaida halafu na ufahamu ule wa nini? Wa rohoni. Maandiko yanataja kuhusiana na ufahamu wa rohoni, yanataja. Kama unaandika kitabu hapo, andika Wakolosai 1:9. Hapo tunagusa kipengele cha ufahamu. Yaani swala la ufahamu wako wa rohoni linatakiwa likae sawa, ufahamu wako wa rohoni, vinginevyo sio vitu vyote tunajua. Maana mtu anaweza kawa kwa sababu unahitajika ufahamu wa rohoni. Haina maana elimu ile ya dunia sio muhimu, ni muhimu, lakini baada ya kuwa nayo pia tafuta ufahamu wa nini? Wa rohoni. Katika Wakolosai 1:9 maandiko anasemaje pale? Tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, na ufahamu wa rohoni. Kuna mambo ambayo wewe unahitaji ufahamu wa rohoni, na maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2, mfanywe upya nia zenu. Ufahamu wa rohoni unaupata kwa njia ya kutafakari neno la Mungu.
Mara kwa mara unapolitafakari unapata ile akili ya rohoni, unaanza kujua kitu hiki kina maana hii, kitu hiki kina maana hii. Kwa ukiwa sawa kwenye hilo eneo la ufahamu wa rohoni, ufahamu wa rohoni ukiwa sawa kwenye hilo eneo, unaweza kuyaelewa yale yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Amen. Amen. Kiungo cha pili, siendi kwa mpangilio wa kitabu changu hapa. Kiungo cha pili ambacho kinatakiwa kiwe sawa ni kiungo kinachoitwa moyo. Moyo. Moyo hii ikiwa ina maana kwa maana eneo lako kuu la maamuzi, au tungesema ikulu ya maamuzi yako inatakiwa iwe sawa. Kama kule moyoni kuna vitu vingi sana, inaweza ikawa ni vigumu kumsikia Mungu. Ndio maana maandiko yanasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa maana huko ndiko zitokazo kwa nini? Chemichemi za uzima. Mungu akitaka kuwasiliana na wewe anawasiliana na wewe kule moyoni. Okay? Vitu vinatoka wakati mwingine kwenye ufahamu vinaingia moyoni na vinaanza kutenda kazi. Kwa hiyo moyoni uko sawa, usiweke vitu na mwingine anakuta amekwazwa na mtu anamweka hata moyo mzima. Moyo ukijaa vitu, moyo ukijaa watu, moyo ukijaa watu waliokuumiza, itakuwa ni vigumu kwako kuweza kuyasikia mambo ya rohoni. Kwa hakikisha moyo wako. Nafikiri moja ya ombi tulilolitamka hapa wakati mwalimu anaelekea mwisho kwenye Ezekieli, la kuomba Mungu atuumbie moyo, moyo mpya, uumbiwe moyo mpya. Kwa nini? Kwa sababu kwa namna hiyo utakuwa na uwezo wa kufahamu yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Amen. Halafu kiungo kingine ni kiungo nikiita viungo hivyo vya macho. Macho pia ameeleza kuhusu huyo mtoto wake jinsi ambavyo ana uwezo wa ulimwengu wa roho, eh? Hayo macho yako ya rohoni pia yanatakiwa yawe na uwezo wa kuona, kwa sababu sio wakati wote Mungu atasema na wewe kwa sauti. Kuna wakati atatoa ishara. Sasa kama huoni itakuwa ni vigumu. Si mnajua? Anatoa tu ishara. Halafu wewe huku kuna mtu anasisitiza. Kwa hiyo unajua mwelekeo ni huu. Sio? Macho yako yanatakiwa yawe yanaona. Uliwahi kutokea mwaka mmoja hivi. Hili tukio sitaka nilisahau. Kijana mmoja amekuja kama mgeni kanisani na anapita kwa mshirika mmoja mmoja, ananong'ona nao. Anaambia, Bwana Mungu amenionyesha wewe una huduma kubwa, lakini hii huduma hautaifanyia hapa kanisani, kwa sababu Mungu pia ananionyesha kwamba mchungaji huyu hakukubali. Sasa mimi nashangaa kila tukiingia kwenye maombi kuna mtu kama namuona kama anazungumza na watu. Jumapili ya kwanza nikaliona hilo, nikasema sielewi, labda kuna kitu alikuwa anauliza, nikaliacha. Jumapili ya pili nikaona kama ameongea hivi, alafu maana mimi napoomba natumia staili zote, naomba huku naangalia. Nikamwona tena kama ameongea na mtu, macho akakutana, nikamwona ameinua mikono kama anaomba hivi. Nikasema lakini moyo wangu ukalia. Nikasema hapa, kwa sababu huwa haji ibada za katikati, Jumapili ijayo ibada nzima mimi na yeye, hata tuombe namna gani, macho yangu mimi na yeye. Halafu nikamwambia Yesu, kupitia macho nifunulie rohoni nini kinaendelea. Sasa siku hiyo akawa amechelewa kidogo, ukawa kuna viti vya mbele vimebaki wazi, kwa akaletwa mbele kabisa. Nimesimama kuhubiri, nimemaliza. Sasa tunasimama tunaabudu, tunaabudu. Yeye akaanza kuzungumza na jirani yake. Yaani nikasikia mwili, nikasikia ndani kama napaa hivi, elekea usawa wa kutua kichwani kwake, lakini nikajizuia, nikasema wacha tuendelee. Kaendelea kuabudu, kuabudu, akaomba kama ahame kutoka kwa yule mtu wa kwanza, akahamia sehemu ya pili. Kumbe anaongea na mtu wa pili. Tulipoingia kwenye maombi tu, nilienda pale, halafu tukiwa tunaendelea kuomba, tunaomba, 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 akiwa amesimama hivi, mkono wangu ulitua begani hivi. Tunaomba, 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 tunaomba. Baadaye nikamwambia tuvurugie ibada. Tunaomba, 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 tunaendelea, tunaomba, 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 huko namkata macho, tunaomba, tunaomba, tunaomba. Tukiwa tuko katikati ya maombi, nikatangaza hakuna mtu yeyote kutoka, hamna dharura, hiyo dharura na kila. Tunaomba, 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 tunaomba. Kamaliza ibada. Tulivyomaliza tu ibada, break yangu ya kwanza nikamwita, nikamwambia hapo nilivyomwita, Kuna mtu asema, mchungaji nasafiri leo, naomba tu maombi yako dakika moja. Nikamtoa nje nikamwambia kaa hapo kidogo nisubiri nimalizane kwanza na huyo. Yule aliyeniambia anasafiri anasema, afu mchungaji, huyo mtu uliyemwita huyo ni hatari, ni nyoka. Leo uko na nyoka live. Nikamwambia he, niambie kuna nini? Anasema ameniambia mimi nina karama kubwa sana. Sasa ana mpango wa kuanza huduma, twende tukaungane tuanze huduma Kimara. Nikamwambia oh, kuna mwingine yeyote ambaye unajua atakuwa amemwambia? Anasema ndio, na fulani naye ameambiwa hivyo hivyo, yeye ni mwimbaji wa kimataifa, waende wakaungane tukaanze huduma pamoja mahali fulani. Nikamwambia mwanangu, piga magoti nikuombee kwa ajili ya safari yako, hili nalimaliza mwenyewe. Nikatamka baraka, alafu nikamwambia ubarikiwe. Nikakiita kifaa nikamwambia kaa hapo. Akiwa amekaa hapo nikamwambia wewe, nikaambia wewe, ninapokuona namuona nyoka. Akastuka, mchungaji, tangu nimeingia kwenye makanisa yote sijawahi kukutana na mtu ana kauli mbaya kama wewe. Nikaambia ndio umekutana naye na hauna namna, kukimbia huwezi, lazima tuyajenge ndo leo. Nikamwambia huwezi ukatoka ulikotoka kwako, nimelazimika kulala na njaa, nimelazimika kufunga, nimelazimika kukesha na kukesha. Hili kanisa likatokea likawa hapa. Hapa pangekuwa hata kisehemu cha kuuzia mkaa, pangekuwa hata sehemu ya kufugia, hata sehemu ya sijui banda genge, lakini pamekuwa kanisa kwa sababu ya kujitoa. Wewe unakuja unavuruga kanisa. Nikamwambia hivi una akili sawa sawa wewe? Nikamwambia uko sawa, ninaweza nikakulani dakika hii ukatoka miguu ikiwa na kwato. Yaani unajua kitu kimoja nimejifunza. Kitu kimoja nimejifunza. Samahani lakini kwa wale mliotokea mkoani, lakini Dar es Salaam bila mkwala huendi. Dar es Salaam bila jeuri huendi. Mambo hayaendi. Kwa hiyo nikamwambia hapa umeingia leo mtaa mwingine, sikuachii wewe leo. Leo sikuachii. Akanitajia mchungaji mmoja hivi anasema ni wa Pentecost Holiness yuko Morogoro, ambaye mimi nilikuwa simfahamu. Akaniambia yuko pale ndo aliyenilea ni baba yangu wa kiroho. Nikamwambia I don't care. Sijali mimi hayo mambo, usiniambie kuhusu baba yako wa kiroho wala nani. Mimi hapa na deal na wewe kama wewe. Nikamwambia wewe una roho ya nyoka. Kama una mzigo wa huduma, unawezaje kuingia kwenye kanisa la watu wako busy wanaomba, wanamsifu Mungu, unaanza kupanda matakataka yako wewe? Nikaongea, halafu nikaongea. Baadaye nikamwona miguu ameanza kutetemeka, inajipiga hivi. Anatetemeka, nikasema I don't care. Nikaendelea nikaongea na uko, nikamwambia na hii tabia niilani kwa jina la Yesu. Na siku ukikanyaga kwenye uwanja, siku ukikanyaga kwenye uwanja, siku ukikanyaga kwenye uwanja, au kampigia simu shirika yoyote ambayo ulikuwa unamwambia hayo matakataka yako, mimi na wewe nitakuibukia hata kwenye ndoto, nitakutokea, nitakukamata, nitakukimbiza. Mimi na Yesu wangu tutashirikiana, tutakupa tabu. Halafu akaanza kutetemeka, akaniambia lakini mbona mbali? Biblia inasema watumishi wa Bwana wasilaani. Mbona wewe kama sasa unalaani? Nikamwambia wewe usifundishe huduma. Usifundishe huduma. Kwa hali ulionayo wewe kulaaniwa ni sawa. Kwa sababu unaharibu watu wa Mungu wenye Mungu wewe. Wa nini wewe? Wa nini? Wewe unafikiri mimi naenda kwa ile kanuni alipiga shavu hili na mgeuzia hili? Wewe wakala akikupiga hili ukimgeuzia hili anakubonda. Na ukimgeuzia hili anakubonda tena. Anayetakiwa nimgeuzie hivi ni yule ambaye sio wakala. Wakala nakupa. Umekuja na gongo na liokota ile gongo na kupandika. Alafu wengine tumepita maisha magumu, sawa? Kwa hiyo vita tuko tayari. Saa yoyote, dakika yoyote. Sasa mchungaji kama ndo hivi, mchungaji kama ndo hivi naomba uniombee. Nikamwambia sina huo. Sina huo. Nifungie ndani. Nimekusudia kabisa wewe una pepo wewe, una pepo. Na toka siku ile ya kukanyaga tena. Macho ya rohoni yaliona. Hata kabla kusikia chochote, macho ya rohoni yaliona. Huyu amekuja kupanda mbegu mbaya. Mwambie Bwana akupe macho ya roho. Hali ni mbaya sasa. Kuna watumishi. Unanipata? Kuna watu wanakuja kama marafiki sio marafiki. Kuna watu wanatoa hata zawadi.
kwenye harusi, unaona kama zawadi ya bakuli, kumbe sio bakuli. Hali ni mbaya, inahitaji watu ambao wana macho ya rohoni ili wapangue ila za adui, wapangue mikakati ya shetani. Come on somebody. Come on, hallelujah. Hallelujah. Kwa alipotoka kanisa likatulia. Unanipata? Ndio maana kwa wale wachungaji watakuwa, kuna wakati unaweza ukawa unachunga likapita kipindi ambacho ukielewi. Unaita watu kwenye maombi hawaji, unatenga ibada hawaji. Mpaka unarudi unatenga kabisa Jumapili ya kuongelea ibada, hawaelewi. Kumbe kuna kitu limeingia humo ndani linawanga. Kinyume cha kazi ya Mungu. Alafu macho ya rohoni. Sema kwa macho ya rohoni. Macho ya rohoni. Na ukiwa na macho ya rohoni kuna vitu unaweza kuvishughulikia. Na sisemi kwamba ukishakuwa na macho ya rohoni sasa umeona jambo unaanza kusimulia simulia, nimeonyeshwa hivi. Hey. Macho ya rohoni sio kwa ajili ya umbea, ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Macho ya rohoni sio kwa ajili ya kusimulia simulia watu. Macho ya rohoni kwa ajili ya kupangua na hila za adui shetani. Amen. Come on, amen. Halafu kuna kitu kiungo kingine hapo nimeongea ni masikio ya wapi? Ya rohoni. Ukumbuke nimetumia macho ya rohoni na hapa natumia masikio, sio jicho la rohoni. Jicho la rohoni kitu kingine. Macho ya rohoni na masikio ya rohoni. Masikio ya rohoni. Kuna vitu unaweza ukavisikia na wengine hawavisikii. Mnaweza mkakaa mahali pamoja, mtu anaongea hivi lakini wewe unasikia hivi. Masikio ya rohoni. Kama unafahamu, labda hii nisome. Elia siku moja akiwa kule mlimani, Wafalme wa kwanza. Thank you Jesus. Wafalme wa kwanza, neno nasemaje pale? Mlango wa 18, tuanze na ule mstari wa 40 na natamani kama nifupishe nisome mistari yote. 41. Anasema naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Pana sauti ya mvua. Mwambia mfalme, inuka ule, kwani pana mvua tele. Mstari unaofuata anasema basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Of course hapo alikuwa anaomba. Sasa sikiliza, Eliya anamwambia Ahabu, inuka ule, kwa sababu pana sauti ya mvua tele. Hivi kweli kukiwa na mvua tele unahitaji kumwambia mtu? Eh? Yaani kuna mvua kabisa, hii mvua unahitaji kumwambia mtu? Maanake hii mvua haikuwa mvua ambayo ilikuwa inasikika kwa masikio haya. Ilikuwa ni mvua ambayo inasikika kwa masikio ya rohoni. Yaani Eliya kwa masikio ya rohoni aliiona mvua inanyesha, ingawa miaka kadhaa haijanyesha, ila yeye anaisikia mvua. Na unatakiwa uelewe katika maisha yako kuna mambo unaweza ukayasikia rohoni hata kabla hayajawa. Unasikia kwamba jambo fulani linakwenda kuwa, lakini halipo kwa namna ya kawaida. Na maandiko yanatuambia Eliya akapanda mlimani. Kule mlimani aliomba yale maombi ya muda mrefu na mvua hainyeshi, lakini yet alisikia kwa masikio ya ndani. Kuna watu ambao huwa wanajiuliza, lakini mbona nasikia vitu vingi alafu havitokei? Baada ya kusikia kitu katika ulimwengu wa roho, kuna gharama ya kulipa ili kitokee halisi katika ulimwengu wa mwili. Kuna gharama, na huyo anaomba. Mara nyingi tumemwongelea Eliya. Mimi mtu ambaye namsifia sana pia hapa, nampongeza sana ni huyu mtumishi wake, kwa sababu ametumwa mara ya kwanza aenda kaangalie kama kuna mvua, anarudisha majibu hakuna mvua. Eliya anamwambia nenda tena, anarudisha majibu hamna kitu, anamwambia nenda tena. Na kutoka kule mlimani kwenda usawa ule wa bahari ambako mvua ingeweza kuanza kutokea, palikuwa na umbali. Anapanda mlima anarudi, anapanda mlima na huu ni ufuasi wa aina yake. Kama umpendwa tunamtuma tu hapo, anaenda kukosa kitu namrudisha, aende upande tayari alishanungunika, ameshapiga simu na kwa wengine. Huyu amerudishwa mara ngapi zozote, mara sita zozote tu. Baadaye ndo anasema naona wingu kama ngumi ya mtu.
Na anamtuma tena, haya nenda kamwambie Ahabu. Anatumwa tena. Wewe ulipotumwa kwa kitu kadogo tu ulishalalamika majungu. Kuna wakati kuna vitu hatuvipati kwa sababu inahitaji gharama. Inahitaji kulipiwa gharama. Kwa unaweza kusikia mambo ya kiungu kwa njia ya masikio ya ndani. Na kwa hiyo nataka kusema ni maajabu ya Roho Mtakatifu yanaweza kudhihirika tu kwa wale ambao wana uwezo wa kusikia ndani. Wanaweza kusikia ndani. Na namna ya kusikia ndani inaweza ikaja kwa namna ya kuwiwa. Kwa namna ya kuwiwa, unawiwa tu ndani kwamba beba sadaka yako mbariki mchungaji, beba sadaka yako mbariki mtumishi fulani, beba sadaka yako kufanya hivi. Au unawiwa tu moyoni kwamba wiki hii yote iwe ya mfungo. Kuwiwa hakuna maana kwamba uwe unasubiri tu mpaka uwe unawiwa, lakini najaribu kusema kuna wakati kuna kuwa matukio maalum ambayo Mtakatifu akazungumza na wewe kwamba fanya kitu fulani, unatakiwa uwe na uwezo wa kusikiliza. Na hoja ya msingi hapa kwa upande mwingine ni kama nasema nini, kama watu ambao wa roho una nguvu ya kuamua mambo kwenye ulimwengu huu wa mwilini, basi wewe utembee ukiwa aware, uwe unafahamu kwamba sio kila kinachotokea hapa ulimwengu huu wa kawaida kinatokana na hapa tu, kuna vingine vimesababishwa kule. Ukiwa na uwezo wa kuvisoma vitu kwa namna ya rohoni, utakuwa mshindi hapa. Amen. Kuna mtu nilikuwa naongea naye hapa. Nani huyo? Mungu akubariki kama mnaelewa. Kwa uwezo wa kusoma vitu katika ulimwengu wa roho. Unajua kuna watu wameokoka, kuna watu wanaokoka hawajawahi kwa namna yoyote ile kupata mtikisiko wowote wa kiroho ndani. Yaani mtu ana miaka 5, yaani vitu vya Mungu anavijua tu hivi kwa maana hii ya kwenda tu. Anavijua tu. Sasa haya mambo yaani natakiwa ama neno kuna wakati nalo, yaani nakupeleka chini kabisa, au uko kwenye maombi kwenye chumba unakutana na Bwana. Yaani ukurasa wako walau uwe na mambo ya kiungu. Sasa mtu, wewe ni mwamini wa mambo ya mbinguni, wewe ni mwamini wa vitu vya mbinguni, halafu hakuna hata kakitu ka mbinguni hata kamoja ambako kamekutokea. Hapana. Kuanzia kwenye hili kongamano, hebu kavikwe mambo ya kiungu kwa jina la Yesu. Kwa sababu kuna watu wengine hawaamini kwamba tuna kitu kwa sababu hawajawahi kutushuhudia katika lolote. Na hata sisi wenyewe, yani hatuna kitu chochote cha kiungu ndani yetu. Yesu alikuwa akienda baharini kuna kitu kinatokea, eh? Akienda mlimani kuna kitu kinatokea, si ndio? Nyumbani kwa watu kuna kitu kinatokea. Hakuna mahali Yesu aliwahi kuwepo pasitokee kitu chochote. Na wewe kama mwana wa Mungu, kama vile ambavyo unawatazama pia na watumishi waliotangulia, kokote walikoenda kuna kitu kilikuwa kinatokea. Sasa na wewe kuna kitu kinachotokea. Hiyo unanipata ninachokisema? Kwa kuna jambo linalotokea ambalo kwa kweli linakuwa ni ushahidi wa wazi kwamba na Mungu. Sasa kabiashara kamekufa, ndoa yenyewe ni mgogoro. Haya, umeja kilimo nacho hakuna. Basi maombi, basi walau maombi mkame, basi walau kubobea kusoma neno na kulielewa na kukame. Sasa wewe, yani kwa kitu cha mbinguni ni kitu gani ulicho nacho? Kitu gani? Hebu tazama jirani yako, eti mwenzangu una nini lakini? Yaani kwamba Mungu alikusudia tujae Roho Mtakatifu, halafu tuwe na yule Roho, tuwe wa kawaida tu hivi. Hapana. Hapana, Mungu alikusudia watu wanaojaa Roho Mtakatifu wawe na vitu vinavyotokea. Hata kama ni mama wa nyumbani, lazima kuwe na mambo ambayo yanatokea yanayothibitisha ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Hata kama ni mfanyabiashara sokoni, lazima kuwe na vitu vinavyotokea vinavyothibitisha ya kwamba ni mwana wa Mungu. Hauwezi ukawa na Mungu ndani halafu ukaenda kawaida, maisha kawa kawaida, kuongea kawaida, biashara kawaida, ndoa kawaida, kulea kawaida, kila kitu kawaida. Sio unafeli kila mahali. Mungu yupo ndani yako kwa ajili ya nini? Kuanzia sasa pokea neema ya madhihirisho kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwani kuna mtu wa Mungu yeyote ambaye aliwahi kukiamini kitu cha Mungu halafu akabaki vile vile? Hamna. Kila aliyeamini juu ya utendaji wa Mungu kuna jambo lilitokea, kitu kilitokea. Ndivyo ninavyoamini. Kila anaamini juu ya utendaji wa Mungu kuna jambo likamfuate, kuna jambo likatokee, kuna neema ikatokee, kuna neema ikatokee.
Roho Mtakatifu hakuja kwa ajili ya kunenelezea tu, sio kwa ajili ya kunenelezea tu, ni pamoja na madhihirisho mengine. Na anayetakiwa yaone hayo madhihirisho mengine ni nani? Ni wewe. Yes, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Sio mwingine. Mchungaji, elimu sina. Hata kama una elimu ni wewe. Mchungaji, nimetoka kwenye ukoo duni. Hata kama nimetoka kwenye ukoo duni ni wewe. Ni wewe. Mchungaji, maisha yangu yamekuwa ya shida, lakini bado ni wewe. Ni wewe. Bwana amekuchagua. Bwana amekuchagua. Ni wewe. Tunapotoka hapa kwenye hili kambi, tunatoka kama makamanda, watu ambao wamejaa uwezo wa Bwana, watu ambao wamejaa madhihirisho ya Roho Mtakatifu, watu ambao wanakwenda kupindua maeneo yao, watu ambao wamejaa neema ya Bwana. Excuse me, nisamehe kidogo. Nitakiwa nifuate mwongozo wa kitabu na muda wangu umeisha, lakini mniruhusu niwake moto kidogo, dakika moja tu. Niruhusu. Tunachukuliana poa wakati mwingine. Ninakwambia kitu gani? Kama una Yesu ndani, lazima pawepo na mtikisiko. Kama una Yesu ndani, lazima pawepo na kitu kinachotokea. Yesu hawezi kukaa ndani yako halafu kawa kawaida. No, no, no. Biashara hizo haziwezekani. Biashara hizo haziwezekani. Kama Roho wa Bwana anakaa ndani yako, madhihirisho ya kufuate, madhihirisho ya kufuate, madhihirisho ya kufuate, madhihirisho ya kufuate, madhihirisho ya kufuate. Utendaji wa Roho wa Bwana, utendaji wa Roho wa Bwana uwe dhahiri kwako, uwe wazi kwako. Ukiambia mambo ya nyamaze, ya nyamaze. Ukifunga vifungike, ukipiga vipigike, ukiinua hiyo imeinuka hiyo. Bwana akawe upande wako, akutokee mashariki, akutokee kusini, akutokee pande zote. Haujaletwa ili ubaki wa kawaida, haujaletwa na umeokolewa ili uwe wa kawaida. Umeokolewa ili uwe mtu wa tofauti. Neema ya Bwana na imwatamie mtu mmoja. Yatosha kuabudu kawaida, yatosha kusalisali. Kusalisali hata mashetani wanasalisali. Kusalisali hata majini yanaweza kasalisali. Kama ni hofu ya kawaida, hata mapepo yanayo, hata mapepo yanayo. Kinachotakiwa ni uwezo wa Bwana, ni uwezo wa Jehova, ni uwezo wa Jehova, ni uwezo wa Jehova, ni uwezo wa Jehova. Natamani atoke mtu mmoja hapa ambaye yuko tayari kusema na mimi, nataka niwe miongoni mwa watu ambao wamejaa maajabu, maajabu ya Roho wa Bwana, maajabu ya Roho wa Bwana. Tumeenda kawaida, tumeenda kawaida, ndio maana tumeanguka. Tumeenda kawaida, ndio maana wanatusema tu. Tumeenda kawaida, ndio maana biashara haziendi. Tumeenda kawaida, ndio maana hata tukiomba hatuoni lolote. Tumeenda kawaida, maisha yako vile vile. Ni wakati wa kunyanyuka, ni wakati wa kunyanyuka, kwenda kwa mtindo mwingine, kwenda kingine, ili ijulikane wapo wana wa Mungu, ili ijulikane, ili ijulikane wapo wateule, ili ijulikane wapo wateule. Kuna wakati tunajifunza mambo makubwa. Mtumishi wa Bwana aliongea kuhusiana na utumishi, tunajifunza, lakini watu hawaamui, wako vile vile. Hebu amua, amua, amua kutoka ndani. Nakataa kuwa wa kawaida, nakataa kuwa mtu wa kawaida. Roho Mtakatifu hawezi akakaa ndani yangu nikakaliwa na mchawi. Roho Mtakatifu hawezi akakaa ndani yangu nikaanguka anguka kwenye uzinzi. Roho Mtakatifu hawezi akakaa ndani yangu nikaenda kawaida. No, no, no. Is enough. Inatosha, nimeenda. Roho tembelee ikiwa umemaanisha. Hakuna disaster mbaya, hakuna mkosi mbaya kama kuitwa Mpentekoste halafu uko kawaida. Hakuna kitu kibaya halafu uko kawaida. Jaa nguvu za Bwana, jaa maajabu ya Bwana, jaa neema za Bwana, jaa uweza wa Bwana, jaa utisho wa Bwana, jaa upako wa Bwana, jaa mamlaka ya Bwana, jaa nguvu za Bwana. Unapoomba Mungu ayeyushe mateso yako. Unapoomba Mungu mateso yako. Unapoomba Mungu mateso wako. Unapoomba Bwana akupe mwanzo mpya, Bwana akupe mgeuko, Bwana akupe mtembeo mpya.
Ulishikwa na majini, ulishikwa na mzimu, ulishikwa na mateso. Mateso yaachie nafsi yako, mateso yaachie roho yako. Kutokuamini kutoke, kutokusadiki kutoke. Nguvu za Bwana zimiminike juu yako, mamlaka ya Bwana na uweza wa Bwana na uweza wa Roho. Sauti yako isikike mbinguni, sauti yako isikike mbinguni, sauti yako isikike mbinguni, isikike mbinguni. Yatosha kwenda kawaida. Bwana kufungua kuomba, Bwana kutendee muujiza.
Yebosa. Rebo babe babe samira babe gote bai babe sobe tebebe tebebe tata tata digo.
Ila tembelewa na Bwana, tembelewa na Bwana, tembelewa na Bwana, tembelewa na Bwana, tembelewa na Roho, tembelewa na Roho, tembelewa na Roho, tembelewa, tembelewa, tembelewa na Roho. Jana kuja, tembelewa na uamsho, tembelewa na nguvu.
Temo ya bebe se babo lele be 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 ya. Sie mono mono mo.
Tenganishwa na kawaida, tenganishwa na kawaida, tenganishwa na mazoea, tenganishwa na kupuuza mambo, tenganishwa na kupuuza sadaka, tenganishwa na kupuuza ibada, tenganishwa, tenganishwa, tenganishwa na kutomaanisha, tenganishwa, tenganishwa, tenganishwa na mateso, tenganishwa na migogoro, tenganishwa na kurudi nyuma, tenganishwa na kumwacha Bwana, tenganishwa. Ibuka na ushuhuda, ibuka na ushuhuda, na ikajulikane ya kwamba kwenye kongamano nilimwona Bwana, niligeuzwa, nilifanywa upya, nilifanywa upya.
Roho Bwana anafanya operation katikati yetu. Roho Bwana anaondoa ugumu. Roho Bwana anaondoa mzigo. Roho Bwana anaondoa hali ya kutokuamini. Roho Bwana anakuambatanisha na mafundisho yote uliyoyapokea. Roho Bwana anaweka ile hali ya kumaanisha ndani yako. Roho Bwana anakujenga. Roho Bwana anakufunua. Anakufungua kutoka katika mateso yako. Kuna jambo jipya linatendeka ndani yako. Kuna neema inaachiliwa. Kuna upendo wa Mungu unapandwa ndani yako. Kuna hali ya utumishi inapandwa ndani yako. Kuna kiwango kipya kinaachiliwa ndani yako. Hautakamatwa kwenye hiyo eneo tena. Neno la Bwana lilikuja ili unasuke. Tangu ulipojifunza kwenye masuala ya utumishi, neno la Bwana limekuja ili likunasue. Nasuka na yote kwa jina la Yesu.